Anza, kwa hivyo itakuwa 12:15 ending. Ending. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, rabbi yassir wala tuassir wa bika nasta'in, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wa khalaqal janna min marijin min nar, walan nushrika birabbina ahada, wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun, faman aslama faulaika taharrau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa ba'd. Uhikum bitahiyati lislam, na waamkua kwa mkuzi la Uislamu, kwa mkuzi la amani. Popote muliko vipenzi vyangu munaonisikia hivi sasa, bila ya kutagua dini wala kutagua kabila wala kutagua hali ya mtu wala rangi yake. Kipindi cha Sauti ya Mzimle ni kipindi chenu, ulimwengu wa walimwengu. Kila mwanadamu aliyetoka kwenye tumbo la mama, kipindi hichi cha muhusu kwa malengo ya tiba, dawa na vile vile marohani. Hakika nikinukuu maneno yenu muyasemayo pindipo mnaponikuta au kuniona kuwa kipindi kina faida kubwa na kina elimu za hali ya juu, kipindi hichi kiendelee, kisirudi nyuma, na vile vile kipindi hichi kizidi kuwa mara mbili kwa siku, asubuhi na usiku, na vile vile kipindi hichi kiwe kitakuwa kikinukuliwa au rekodiwa na hotuba zake zikitumwa katika yale magrupu makubwa makubwa yenye kutaka kupata ilmu hizi za kiilmia, tirohania, wa tiba tidawaia wa dawa. Alhamdulillahi, sipingi maneno yenu, nashukuru mmeuona umuhimu wa kipindi na somo linalosomeshwa na vile vile kutolewa katika yale ambayo hamuyajui mkaweza kuyajua. Nawashukuru kwa kuwa mko wasikilizaji na watazamaji bora, na wallahi kipindi hichi cha Sauti ya Mzimle cha wapenda nyote kama munipendavyo, nacho kipindi cha wapenda. Hupata furaha mimi ninaposikia mtu anaambia kuwa sipitwi na kipindi cha Sauti ya Mzimle. Mashallah, juzi baadhi ya watu wakinikuta mabarabarani wakinisifia kipindi kuwa wao hawapitwi na Sauti ya Mzimle, kila ikiwa hewani huwa wao wako hewani na mimi. Hawawati kusikiza kipindi cha Sauti ya Mzimle, hata kama kutakuwa na wapuuzi au wale mazuzu wanaoandika maneno mabaya saa nyingine kwenye vipindi vya watu wakiwa wantumwa au nafsi zao kuharibia watu, lakini wao huwasema sisi hatuharibiki, sisi twazidi kutengezeka, hatuzidi kuharibika. Wao wakifanya upuuzi wao, sisi twazidi kukupenda na twazidi kukisikiza kipindi na twatafuta vile vile watu wengine kuwatumia ujumbe wa kipindi chako.
Shukran nyote mnaoniambia maneno kama haya mazuri na vile vile kunipa moyo zaidi wa kumshinda yule ambaye ni adui, na ambaye ni mtumwa. Alhamdulillah, nawashukuru sana vipenzi wangu wa sauti hii ya Mzimle popote mliko ulimwenguni. Tangazo, tangazo, tangazo! Huu ni mwaliko na waalika. Nimeanza kwa neno la kusema tangazo, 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 kisha nasema huu ni mwaliko na waalika nyote. Nawaalika mwaliko huu, kila atakaye na aje kwangu nyumbani Mzimle. Nawaalika mwaliko huu, kila atakaye na aje kwangu nyumbani Mzimle, bila ya kadi. Sitoi kadi ati mpaka uletewe kadi. Naweza kuja bila ya kadi, si lazima kadi wala si lazima uwe twajuana ni familia. Hii ni shughuli ya watu wote, ni shughuli ya kitiba na dawa na masala ya kirohani. Na waalika nyote muhudhurie, muje shughuli ambayo itakuwa siku ya Jumatatu. Leo Jumamosi, kesho Jumapili, yani kesho kutwa Jumatatu, siku ya Jumatatu ambayo itakuwa ni tarehe 24 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2026, 24 August 2026, hapa nyumbani kwangu Kisauni Mwandoni kwa Saddam. Hapa nyumbani kwangu Kisauni Mwandoni kwa Saddam nitakuwa na shughuli kubwa itakuwa anza hiyo siku ya Jumatatu asubuhi, itaendelea saa 8, saa 10, itaendelea magharibi mpaka saa 3 usiku, mpaka saa 3 usiku. Shughuli yenyewe ni kubwa ya kifahari, itakuwa na karamu yake pamoja na utendakazi wa shughuli yenyewe. Shughuli itakuwa ni shughuli ya kukifuta kiti cha Mfalme Kaimu Mawi. Ni shughuli ya kukifuta kiti cha Mfalme Kaimu Mawi wa Mzimle. Shughuli hii itakuwa ni mfano wa ile shughuli ambayo iliyopita, watu walioipata wakafurahi, waliokuwa hawakujaliwa wakasema tutajaliwa nyingine, ile ya manara ya upepo ya Mfalme Kaimu. Hii sasa ni ya kiti cha Mfalme Kaimu, shughuli ya kukifuta mawi kiti cha Mfalme Kaimu. Bila shaka kiti hichi huwa kina karne ya marohani duniani. Kiti hichi hufika wakati kikataka kufutwa yale mavumbi pamoja na yale manuko mabaya, au pengine na zile nuksi zilizokeliwa na watu ambao kilikeliwa pengine na mtu ambaye hana roho safi na mimi, au hana roho safi na Mzimle yenyewe, anihusudu au ni adui yangu. Kiti hichi hufika wakati kikataka kifutwe yale maovu, yale mabaya ambayo pengine kwa bahati mbaya tulimkelisha mtu na akawa ni adui au ni hasidi au ni mchawi. Sasa hufutwa yale mabaya, kikaregeka tahara, kikawa swafi, na vile vile kikafanya kazi zake kama kawaida za kukeliwa na Mfalme Kaimu anapokuja katika raasi yangu. Mashallah, mashallah, mashallah. Hichi kiti ni kiti cha ajabu. Hichi kiti ni kiti cha ajabu. Kina kuruni, kina karne 14 za babu zangu. Mababu zangu wote 14 niliowarithi utabibu huu walikikelia kiti hichi cha maruhani wao, na nkaja nkakirithi mimi, nikawa sasa mimi ndiye mwenyekiti hichi cha kukelia anapokuja Mfalme Kaimu kitwani kwangu. Mashallah, mashallah, mashallah. Kiti hichi kina siri ambazo Hakuna ajuae, ila kiti hichi hurithiwa. Yule anayeushika ufalme wa Mzimle, kuna vyombo ambavyo lazima awe navyo avirithi, kuonyesha yeye ndiye mtawala, alishika milki ya wazee na maruhani wa mji ule. Mara nyingi nilikuwa nikimwambia mtu, saa nyingine kulikuwa na watu wakijitia wao pia ni Mzimle kama mimi, huko mabarabarani na mitaani, lakini nilikuwa nikimuuliza swali moja tu, nionyeshe kiti cha Mfalme Kaimu, kiwa wewe kweli ni Mzimle. Hapo ndo mahala umshika muongo na umshika mwenye kujitakia nafsi yake yasiyo muhusu. Bimaana huu ufalme una mtu wa muhusu ambaye ni mimi wa Mzimle, na utawala wake na siri zake na vyombo vyake vya siri vya kazi. Mwingine yoyote kujisema ye ni Mzimle iwapaswa. Mimi ni Mzimle, kila mtu aweza sema duniani. Haitagui dini, kabila, wala haitagui mweupe wala mweusi wala mwenye mali wala maskini, wala haitagui mrefu wala mfupi. Kila mtu ni Mzimle. Hii dunia nzima kila mtu ni Mzimle. Maana ya Mzimle manake watu waliotoka katika asili zao au utamaduni zao au kwenye miji yao. Nani ambaye hana hilo? Hata uwe kabila gani, kwenu kuna mahali wewe ulitoka, ulitokea. Chelewa kwenye asili kuna ardhi wewe ulitoka ndani ya tumbo la mamako. Wasikia huyu anzaliwa Mombasa, huyu anzaliwa Malindi, huyu anzaliwa Tanga, huyu anzaliwa sijui Kigali, huyu anzaliwa sijui Mogadisho. Ile ni asili ya mtu, kule ndiko anakotoka. Na maana ya Mzimle manake ni pale ulikotoka. Kila mtu ana asili yake, kila mtu ni Mzimle duniani, isipokuwa mfalme wa Mzimle ni mimi. Hili nataka nilielimishe na watu walielewe kuwa mimi ule ufalme wa Mfalme Kaimu Idarus bin Baushi wa Peo, rohani anayetawala dunia kwa kiti cha bendera na pete ya Nabii Suleiman, naye mimi kutoka kwa babu zangu wote mpaka kufikia kwa Mwalimu Amir bin Jamadar bin Amir bin Kai, na mimi alinitawalisha mwenyewe bila fahar, pia kwa kucha waovu wake na waovu wangu. Baadaye wakaja wakajifanya wataka kufanya vishughuli vyao vya pungo, kumbe wataka kunifanyia mimi hasadi zao. Kwa hivyo niliepushwa na hayo na nikapewa yaliyo bora kuliko hayo, na alhamdulillah nilivuruga na nikanyaga Pemba ikanikabidhi mamlaka. Shukran sana vipenzi vyangu mnaonisikiza kwa sauti hii ya Mzimle, nyote mlioko katika mji wa Pemba, katika mji wa Pemba na Pemba yenyewe. Nimekuwa mtu bora kwenu na maarufu sana. Saa ingine mtu hajengwi kwao, lakini ajengwa kwa watu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Maka haikumjenga, lakini Madina ilimjenga. Kwa sababu hiyo, kule ulikozaliwa ndiko kunakotoka watu ambao ndio maadui. Waja'alna likulli nabiyan aduwa minashayatini wal ins. Mwenyezi Mungu asema katika mji uliozaliwa kwapatikana waovu wako, na wengine mabinadamu, wengine binadamu, wengine ni majini, mashetani. Sasa mara nyingi sana miji ambayo mtu yuko hupata upinzani alikozaliwa kwao. Hili si geni. Hili si geni kumwona mtu ambaye akuhusu kidamu, yeye ndo akuendea kinyume, yeye ndo akuvundia, yeye ndo akutaja vibaya, yeye ndo akupinga, akukashifu. Sababu ya hasad huwa yuataka yeye jambo lile pengine hakulipata, au ataka wewe usende mbele, pengine utamshinda kwa kupata. Shaelewa? Hili liko hata kwa Bwana Mtume. Na mimi huwa nawaambia matabibu wengi, msirudi nyuma. Ikiwa wewe ulibeba kwa niaba ya watu, usirudi nyuma hata kama lina uzito gani. Baadhi ya matabibu wengine walishindwa nalo, wakanifuata, wananiambia mimi nitaacha utabibu bwana, una fitina, una kisirani, una maandamo, una sijui dhiki za watu, una familia kukupinga. Wengine walikuwa wawacha. Sasa mwanisikiza baadhi yenu kwa sauti yangu hii ya Mzimle, nyinyi matabibu ambao walikuwa mwa resign, mwatakashika kazi zingine, mkauze njugu, ukapige deki Arabuni, sijui ukalime shamba la babu yako, sijui ukazoe taka nyumba za watu upate kula.
Baadhi ya matabibu niliwaambia, nyie hamujapitia, mwenzenu mimi ninapitia. Hiyo misukosuko mnaopata sasa midogo sana, na kisha marudi nyuma. Mimi sikurudi nyuma, mpaka watu wangu wengine walikuwa wananiambia rudi nyuma. Mimi sikurudi nyuma, nilizidi kuikaza kamba yangu ya moyo na kukazana mimi na wake zangu. Mungu awabariki awajaze wote. Walinipa nguvu ya kinamna yake na nikaenda mbele hadi wa leo ufalme umesimama na Mzimle ya nguruma duniani. Mzimle hii ya nguruma, nilikuwa nikimsikia Mpemba mmoja akija kwangu akiniambia, kama mtu ankuja kwako hakufanikiwa asizunguke kwengine, ende akakae alale, angoje la kupata limpate. Kaambia kwa nini wasema hivyo na dawa ziko kila mahali? Akaniambia kwa sababu hapa ndipo mahali ambako tulizungusha watu kuwatafutia dawa kila mahali, hawakupata kutimiziwa na haja zao wala kupoa, lakini kwako walipoa watu wengi na haja zao zilitimia. Baba wewe wafanya, sisi tunatoka miji yetu taja hapa kwa sababu tumekuona wewe ni mfanyaji, ila ikiwa kuna amri ya Mungu huna uwezo wa kulifanya. Mungu ashaandika mauti, wewe huwezi mfanya mtu asife. Mungu ashaandika asipate mtu, wewe huwezi mfanya mtu akapata. Lakini jihadi, tajdidi au nguvu au kazi umemfanyia. Na kama la kuwa lingekuwa lawa lawa. Namshukuru bwana huyu aliyenieleza maneno haya, mashallah, ambaye alinipa moyo sana, na mimi mwenyewe ninao moyo. Ndio maana utaona watu wengine waniita a king with a heart of a lion. A king with a heart of a lion. Yaani mfalme mwenye moyo wa simba. Ni kweli kabisa, saa nyingine yabidi nikaze moyo, nikae jangwani bila kuogopa, nkenda nkaishi kwenye nyumba za watu. Yabidi saa nyingine. Na wao matabibu wengine pia nawaambia, kila kazi ina changamoto zake, kila kazi inavuta nkuvute na ina maadui, lakini usirudi nyuma, kwa sababu mshindi ni yule aliyeandikwa na Mungu, na mshindi ni yule ambaye hana ubaya na mtu. Wate watu wawe na ubaya na wewe, lakini kuna siku latamutuna kama tanamun. Yuwasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi mtakufa kama mliolala, na uadui ulionao wafanao, na uadui ulionao utakufa nao, na hasadi ulizojaa nazo zitakufa na wewe. Utakufa una hasadi tele za watu, na vile vile uchawi upendao wa moyo wako kwa moyo mbaya wenye mawazo mabaya na fikira mbaya, na vile vile wenye kufanya watu mabaya, utakufa na moyo mbaya, utakufa na moyo mbaya. Na utaona mtu mbaya ateseka duniani kwa kila aina ya mitihani ya Mungu, mpaka maradhi pia saa nyingine yampata, yuaugua magonjwa ambayo wallahi saa nyingine hata hayampasi kuugua. Si wa kuugua, lakini waugua na hujajiuliza na ugua nini. Maanake mengine wayatuma, huletewi na watu, mengine wajiletea mwenyewe. Hili gonjwa la kutaka kuasidi wa watu, adui wa watu, mwovu wa watu, si wajitia maradhi we. Wewe mwenyewe wajipa maradhi, kisha ukiugua sema narogwa. Ukiugua sema watu hawanipendi, na ukiugua sema Mungu haoni isipokuwa mimi ndiye aniue. Waanza kuwaza kumazia Mungu pia machafu, kwa Mwenyezi Mungu, kwa nini ankupa magonjwa haya? Magonjwa mengine mtu akupewa na Mungu, anjipa mwenyewe. Anjipa mwenyewe. Unaona mahali kuna jivu, usiulize kankala moto lifinikwa wakati ya guu, sema yake kuchomeka. Si ushachomeka, sasa wasema Mungu ndo akuchoma. Hujachomwa na Mungu wala hujachomwa na watu. Ni kiherehere chako na huo moyo wako mchafu, mwovu, mbaya, wa kutaka kuvundia wenzako, kuharibia wenzako, kuwapa sifa mbaya wenzako, yankurudi mabaya. Wajua saa nyingine mtu mpaka ajiangalie nani na waelekea wapi. Wewe ni kinyama kinachoelekea mtangani kwenda kugeuka mtanga, kikisha tiwa mtangani. Sasa wewe wajiona una fahari gani? Kaifa yatakabar man kharaja min makhraji albauli maratain.
Ibn Taymiyyah asema, mwanachuoni mkubwa, simuoni anayetoka tundu mbili za mkojo ana kipi akigande akitegemee kibaya zaidi ya Mungu, ajigambie kiburi chake na jeuri zake, uadui wake na uhasidi wake, mabaya yake na maovu yake kwa watu. Kisha we mwenyewe watoka kwenye tundu mbili ya mkojo, pale baba anapokojoa na mama anapokojoa pakutane, ndio uingie wewe. Sasa wewe ukishatoka pale mahala ukiwa mzaliwa, ukija ukikua wawa mwingine, wajiona wewe ni msafi, utaki mkojo, utaki nini choo, lakini wakataa choo cha chooni, lakini roho yako yashinda choo chenyewe. Kuna watu roho zao heri mavi yaliyokaa siku 7 mnuko wake, lakini huyu mtu roho yake anuka kushinda mavi ya siku 7. Heri mkojo uliokaa kwenye tasa siku 3 wanuka vibaya, lakini roho ya huyu mtu yanuka vibaya kushinda huo mkojo wenyewe. Kuna watu roho zao bana zinampita mchawi, zamfundisha mchawi kazi. Saa nyingine hawa wachawi wajiona mahodari sana. Kuna watu wana roho mbaya, aweza akamfundisha mchawi kazi, yeye mchawi yaikosea, yeye akafundishwa namna ya kuifanya. Huoni kama mtu huyu amepita mpaka hata choo pia ankipita harufu yake. Anuka roho yake kushinda mavi na mkojo. Hakai mahali na watu ila bughdha, ila misengenyo, ila vicheko, ila uadui wa kumsema mtu vibaya, na hata kwa hasadi tu, wala si kwa jengine. Hili lilimpata Bwana Mtume sasa, alihusudiwa kwao Maka, na waliomuhusudu mmoja ni wa ammi yake wa karibu zaidi, ambaye ni ammi yake Abu Lahab. Abu Lahab ni ammi yake Mtume, akamhusudu vibaya Mtume mpaka mwisho wa umri wake, na mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtia kwenye maadui zake kwa kusema tabbat yada abi lahabi wa tabba, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahab, naye amekwisha angamia, ashapata hasara kubwa. Kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning, wallahi kila mwanadamu atakiwa aisafishe roho yake. Kila binadamu akiwa mwanamke au mwanamume, safisha roho yako. Kwa neno langu la World Warning, na utahadharisha ulimwengu wa watu ambao ni watu. Kuishi na roho mbaya au moyo mbaya huwa wewe ni kufanyia wenzako mabaya. Kunapoingia asubuhi, kunapofika dhuhuri, kunapoingia usiku na kunapolaliwa kuamkiwa siku ya pili. Wewe wafanya madhambi mpaka usingizini, na mtu mwenye kulala wajua hana madhambi kwa sababu huwa analala, haandikiwi dhambi. Katika watu 9 ambao hawaandikiwi madhambi, mmoja ni mtu aliyelala. Lakini wewe usingizi wako waandikiwa kwa sababu wewe ulipokuwa na kulala ulilala na nia ya kesho amkia nini. Ulala na nia mbaya, kesho amkia kwenda kumvuruga fulani, kumvundia jina heshima fulani, kumtaja vibaya fulani, kumsengenya fulani, kumteka fulani, sijui kumfanyia kitimbi, yani umset, msingizie, afungwe. Sasa wewe dhambi za kupata hata ukiwa usingizini, kwa sababu wewe unalala na nia hiyo, kwa sababu madhambi hayasimami penye mahala ambapo yankusudiwa. Likuli mrii manawa, kila nia ndio jambo. Mtume asema wewe ikiwa wanuilia baya utakufa kwenye mabaya hata ukiwa usingizini. Ikiwa wanuilia zuri utakufa kwenye mazuri. Wankaa wasotafuta la kufanya wanadamu wengine kazi yao kutafuta kuwavuruga wenzao, wala hapewi kikombe cha World Cup. Hakuna World Cup ya uharibifu, World Cup ya football na mengineo, lakini ya uharibifu hatujaiona. Kwa wewe mpo wa ushindi wa dunia unamshinda mpaka ibilisi kwa maovu, hujapewa World Cup Championship Cup ya kikombe cha ushindi wa maovu yako. Isipokuwa kile ukifanya maovu wachukiwa na Mungu, wajichukiza kwa watu. Kuna watu wengine hapa akija ananiambia mimi kila mtu anichukia, na nikimfanyia ile, nikiangalia nikimfanyia ile kazi yangu nijue sababu nini, Nakuta sababu yeye amewafanyia watu mabaya, mabaya yale yamemrudi. Yeye alikuwa anataka mtu fulani achukiwe na kila mtu duniani. Sasa yeye ndo anchukiwa kwa sababu chokochoko zake alizozisukuma kwa watu na kuzipeleka kwa watu, watu wanamjua yeye ndiye muovu. Baadaye yarudi yenye kurudi. Sasa yeye ndo ampigwa vita, yeye ndo antengwa, yeye ndo wasemwa vibaya, yeye ndo akimbiwa, yeye ndo hatakiwi majumbani. Sasa haja kwangu mimi nachukiwa na kila mtu. We mchawi lazima uchukiwe, unjulikana mwisho wako, kwa sababu ulikuwa unataka kutenganisha watu, tetesha watu, wataka kuwafanya watu wachukie mtu fulani, yankurudi. Mwisho wa ubaya ndio huo. Hakuna zuri kwenye ubaya, isipokuwa ubaya utakuregeshea mabaya yako. Hakuna ubaya ambao utavuna mazuri, hakuna. Hauna mavuno mazuri. Ubaya una mavuno mabaya, lazima mabaya ya kurudi wewe na ya kufanye nini? Ya kufanye kile ambacho ulikuwa unataka mwenzako afanywe. Huu shetani watakiwa watu wauache kabisa, wajikinge nao. Iangalie roho yako au nafsi yako. Ukiamka asubuhi ya kuambia nini, ikataze. Kwa sababu inna nafsa la amara tabisu, nafsi ya kuamrisha mabaya. Ukishaamka tu badili kuamrishwa mema na nafsi yako, ukafikiria kumtaja Mungu, kumshukuru Mungu kwa kuamka na kuwafikiria wenzako mazuri, wewe wafikiria mabaya. Kwanza tu ukiamka ukawa na ugomvi, waamka ununa mfura, mitafu ilikuwa kama mfano wa kibofu impulizwa, roho mbaya, sura ingeuka uso, ungeti kama mnyama pori, si binadamu. Na wafituka maneno maovu kushinda hicho choo kinachonuka. Kisha watoka wenda yatendea kazi maovu yako kwa siku nzima, na usiku wa kulala pia walala nayo rohoni. Wewe si mtu mwenye ikhlasi nia, wewe si mtu mwenye nia nzuri kwenye huu ulimwengu ambao Mwenyezi Mungu ameweka. Wewe ukaukuta tu, hujauchangia lolote. Hakuna aliyemsaidia Mungu kutengeza bahari, hakuna aliyemsaidia Mungu kutengeza mbingu, ardhi, moto, maji ya kunywa, mwitu, na mambo mengine tuyakuta, na kama tulivyoyakuta tutayawata, tutaondoka yabakie. Huo ndio uwezo wa Mungu, na kila mwanadamu mwenye roho afaa aache, afaa aogope na afaa azingatie. Usishindane na mtu aliyeweka vitu ambavyo havina ukarabati wa binadamu. Hakuna binadamu aweza sema yeye ni injinia wa mbingu au ni injinia wa ardhi au ni injinia wa bahari. Siku moja aje binadamu aseme kwa siku ya leo natangaza duniani naondoa maji ya bahari yote na dharura na kiwanda cha bahari, kisha nitayaregesha siku ya Jumatano baada ya kumaliza hizo shughuli. Kama watu wanavyoondoa mambo mengine wakafanya mambo yao. Utaona mahala kuna kiwanda watu waondolewa, chatakatengezwa upya kisha mtaregeshwa. Kuna mahala kuna mabiashara watu waondolewa, watakajengwa mabanda mapya au maduka mapya kisha mtaregeshwa. Kuna mahala kunao mabadiliko, lakini mabadiliko ya mbingu, ardhi, bahari, mwitu, hakuna injinia wake ila yeye Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona huo ndio uwezo aliokamilika nao na hakuna awezaye. Ule mfano aliotoa kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, hata ukawa na mwendo gani wa kujigamba au wa kujirusharusha na kuruka, lakini hamutoifikia mbingu kuishika kwa mikono yenu. Hivi duniani kama kuna Mmasai ajua kuruka kuliko Wamasai wote, aruke ashike mbingu, hakuna. Mkono wake ukaiguse mbingu alafu arudi chini, hakuna. Angalia Mwenyezi Mungu kaifa rafaa samawati bighairi amad, vipi ameiinua mbingu tena bila nguzo, hakuiwekea pillars kuwa kuna miti ishikilie isianguke, wala vyuma. Mbingu ikaa kwa amri ya Mungu.
Na wala hii haina siku ina ufa kutokea wanadamu ambao waseme wao ni mafundi hodari, mainjinia, watakwenda uziba ule ufa wa mbingu. Hawana siri ya Mungu. Mwenyezi kana nia nzuri na kila mwenzako, kila mwenzako. Nisikize vizuri kwa neno langu hili la sauti hii ya Mzimle. Kana nia nzuri na kila mwenzako. Wewe mke, kaa na nia nzuri na mumeo. Mume, kaa na nia nzuri na mkeo. Wewe mzazi, kaa na nia nzuri na mwanayo. Nawe mwana, kaa na nia nzuri na wazazi wako. Wewe ndugu, kaa na nia nzuri na ndugu zako au ndugu yako. Na kila ndugu awe na nia nzuri na ndugu yake. Leo aona kile kisa cha Nabii Yusuf, kwa maadui wakubwa walikuwa ndugu zake, wakamtupa kisimani, kisha wakasingizia aliwa na mbwa mwitu. Hakiko kwenye jamii zetu? Kiko. Leo mandugu kwa mandugu ndo wanaofanyana, ndo wanaovurugana. Hakuna undugu tena sasa, hakuna undugu kabisa. Hata afadhali wanne hawa ndugu kuliko yule uliozaliwa naye. Yule uliozaliwa naye ndiye timbuko la kisima chako, ndiye atakayekutia kisimani huyo. Wewe uliozaliwa naye tena tumbo moja, au kwa ndugu kwa baba au kwa mama, mwangalie alivyo. Siuoni undugu tena mi kwa watu sasa hivi, kulingana na hii meza niliyoikaa miaka yote hiyo kuitumikia dunia, yanayokuja hapa ni maovu kwa ndugu. Ndugu ndiye adui mkubwa wa ndugu yake, na ndugu ndo ana nia mbaya na ndugu yake, na ndugu ndo asotaka ndugu yake apate mazuri. Kama yeye hakupata na yule asipate, wakose wote. Lakini akipata mmoja huwa nusu ya shari, si shari kamili. Aweza akasimama yule mmoja aliyepata akafanya majukumu ya wenzake. Lakini watu waombeana tusipate sote, kwa mimi nakosa naye akose. Watu wamfikia mahali paovu. Sasa hii tuishi ulimwengu mbaya sana, na mimi nazungumza kwa sauti yangu hii ya Mzimle. Wewe unayeniangalia na kunisikiza, kama si kwenu nyumbani, angalia kwa jamii yako, watu wako, familia yako, angalia kwa Muislamu mwenzako, hususan wanaoitwa Waislamu, hususan wanaoitwa Waislamu wameuvuruga undugu vibaya. Wengine wamvurugana kwa sababu ya mali ya urathi, wengine wamvurugana kwa sababu ya hasadi za uzuri na mapato, biashara mtu anayo ausudiwa na mtu wake wa nyumbani. Mtu aenda akamkope mpaka hakikisha na mfilisi mwenzake, alafu amwambie sikupi, fanya utakalo. Na mambo mengine ambayo yamevuruga undugu, watu kunyang'anyana waume au waume kunyang'anyana wake, yamfika haya mahali mpaka fika mahali serious, pabaya sana, pabaya. Juzi nilikutana na kijana mmoja nikamwambia, yule ndugu yako fulani siku hizi simuoni, na ndugu yake kwa baba na mama. Akaniambia, mwalimu, acha nikwambie ukweli bwana, yule si ndugu yangu bwana. Nikamwambia mimi najua kwa ndugu yako, usiniambie si ndugu yako, na najua kwa babake ndio babako. Anaambia yule si ndugu yangu kwa alionifanya, anifanya 1 2 3 4 5, si ndugu yangu duniani na si ndugu yangu kesho peponi. Na mkali akayosema huku ana nini, ana pufya. Kumbe yule ndugu yake amemtenda ya kumtenda maovu mabaya makubwa. Sasa ikawa yule asikia utungu, amfika mahali paka akampeleka ndugu yake polisi, akampeleka mahakamani, kumbe akamfunga kwa siku kadhaa jela kwa sababu ya kwa na hasadi na yeye, si sababu ya kuwa alimfanyia uovu wala alimtwalia chake. Alikuwa na hasadi na yeye, yani alitaka tu amtese ndugu yake kwa vile yeye ana pesa, kwa vile yeye ataka kuvunda mapenzi ya watu kwa yule ndugu yake asipendwe na watu. Yeye apendwi, jeuri zake za pesa, yule apendwa. Sasa kwa kuwa yule atangamana na watu, aingiliana na watu, ana sifa za familia, yeye ataka kuhakikisha kwa amemfanya nini, amemuondoa kwenye hii family au kwenye hii jamii.
Kwa hivyo alifanya vitimbi vya kumsingizia mambo mabaya mpaka akafungwa. Mwenyezi Mungu si Athmani. Akatoka baadaye kwa ndiye alizotoka mwenyewe ajua, maskini akawa mnyonge na akatangaza kwa yule si ndugu yangu, kwa sababu ndugu hawezi mfanya ndugu yake hilo. Ndugu ni kushikana, ndugu ni kusaidiana, na ndugu ni kupendana. Na zaidi lile la Mswahili alilosema, akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Hata ndugu pia, ikiwa undugu wa damu hauna urafiki haina maana. Undugu ni wa urafiki, kwa akinisikia na baya atanikanya, akinisikia nafukwa na baya atakuja awe na mimi anisaidie, na akisikia na zuri atalifurahikia kama ninavyofurahika mimi. Leo wewe katika familia fanya zuri, kuna watu hata wataamka asubuhi wamfura, wanuna, wakasirika. Tena ukimwalika, Amina pati leo sherehe ya mwanangu amfikisha miaka 18, tutaka tumfanyie pati, tusherekee, tumwombee Mungu hapa, tule vyakula vitamu na tuteke. Yeye kwanza yeye kukununa, yeye ndo aanza kasirika hata kabla hujaweka sherehe ya watu kuteka, yeye aanza kununa, yeye kasirika. Kisha akwambia maneno ambayo hayamkini, hayakai akilini. Akwambia sasa, si ushasema mwanayo, kwani mimi mwanangu? Na kama mna meno sana ya kuteka, si nyinyi meno, mimi ni mapengo, sina meno. Kisha wanialika mimi kama nani? Unaona maneno hayo? Asa yeye tayari ashakuhusudu na amekuwa hivyo. Sasa kuna watu katika hizi jamii zetu washagura majumbani kwao, sikupenda kwao, wanaondoka sababu ya asadi za wazee wao. Baba na mama amuhusudu mtoto, kaka na dada amuhusudu dadake, ndugu yake, na hata ndugu na majirani wa familia. Kuna jirani wengine wakaa vibaya na majirani wenzao. Kuna jirani hata hafai kukaa na watu. Yaani Mwenyezi Mungu angejalia akakaa wapi? Akakaa mwituni, akakaa na wale wanyama wa mwitu. Ndio akawa kila saa gombana nao, akiandamana nao wakikosana. Kuna majirani saa hii, yani mahala waweza kaa kwenye nyumba yako, si kwake, lakini mwagusana nyumba, ukuta au mapishana kidogo, hakupi raha. Hakupi raha hata kidogo. Kila saa yeye manunguniko, kesi, ni vita, ni mashtaka. Hawezi vumilia mengine ambayo pengine hata ukufanya wewe jirani yake. Lifanywa na mtoto mdogo, mtoto wako. Sasa yule mtoto kama yuajua hajui, sasa yeye akupa wewe makosa, akutia makosani, na amfanya ndio sababu ya yeye kuweka uadui na kukunyima raha mpaka ukatamani uondoke pale ukatafute nyumba. Tena nyumba utakayoitafuta uende huko mbali mashamba, upate ji estate lako mwenyewe, ukae nyumba wewe peke yako, huna jirani karibu. Kuna watu wamewa avoid, yani wamekataa ili jambo la ujirani, na ambalo lina umuhimu mkubwa sana kwa kama hali peke yake. Hata kama atakuwa nyumba yake iko peke yake mahala au kuzini ndani ya nyumba kama mfano wa kuzimu, hakuna aina yote harakati kama vile ndani ya kaburi, lakini uko tayari akakae huko ajilinde na shari za watu wake, damu yake, familia yake, ndugu zake na majirani zake. Hawa majirani wengine mahasidi. Na wewe jiangalie kwa sauti yangu hii ya Mzimle, una majirani wangapi wankuzunguka katika nyumba yako? Wanne, nyumba nne zinkuzunguka. Na Bwana Mtume sala sallam asema majirani nyumba ngapi? Nyumba 40, kuliani, kushotoni, kusi na kaskazi. Wewe una majirani wangapi? Una majirani wengi. Lakini mbona wewe ni mtu wa kuandama majirani zako, kuwatafutia sababu na kuwatafutia masingizio na kuwanyima raha? Umfanye mtu aondoke na akakae kuzimu sababu ya wewe tu huna raha naye, wamuhusudu kwa yake alionayo. Kwa nini usimuombe Mungu? Enuka saa 8 za usiku ufanye swala za usiku na wewe muombe Mungu akupe kama yeye alivyopewa.
Kila saa waliandama gari la jirani wako, ati ili gari lake mimi lanitilia vumbi, ili gari lake lanizibia mlango, ili gari lake. Kumbe wewe si masala hayo. Suala kubwa lililoko lilikuwa wewe wamuhusudu, kwa nini ana gari? Wewe watembea na miguu. Sasa wataka lile gari lazima alifanye nini? Pate ajali, aharibikiwe mwenzako. Waishi katika ulimwengu wa kilema cha mawazo machafu. Wataka kumvundia mwenzako tu, wewe umwone mwenzako hana mbele hana nyuma, usherekee au uone sasa wamteka. Kwa wengine wanasema si yule siku hizi atembea na miguu hana gari tena. Ndio furaha ya mtu ambaye ni mbaya. Kwa wewe washerekea nini? Washerekea mwenzako akiwa hana tena gari, hana tena nyumba, ashafutwa kazi, au sijui amfungwa, au sijui ana madeni aazirika kila mahali, au sijui hateki tena, hana mdomo na mambo kama hayo. Wewe waona labda mtu akiwa mzima wataka kumuhusudu awe mgonjwa, usikie yuko kitandani hali mahututi, yuko hospitali ICU na mambo mengine, tusi yatoka, ashatiwa kwenye jeneza, anapelekwa wapi? Kikowani kwenda kuzikwa. Sasa wewe washerekea mambo kama hayo. Kwa nini imekuwa hali ni hiyo kwenye jamii? Kwa nini? Kwa sababu ya hasad zilizompata Nabii Yusuf kwa ndugu zake. Hasadi hizi zinatupata na sisi kwa ndugu zetu na kwa watu wetu. Kila ndugu ajiangalie kwa ndugu yake yukoje. Kila ndugu ajiangalie kwa ndugu yake yukoje, hali ilivyo sasa. Je, nyinyi ndugu mliozaliwa ndani ya nyumba kama wawili, kama watano, kama 10, kama ni 20, mwaamiliana vipi? Kwa sababu sahihi ataka watu wabebane na uzito ulioko. Wengine ndugu wengine wazito, ndugu wengine wazito tena wana tabia hazibebeki, lakini watu watakiwa wabebane na pia wapeane mawaidha na pia vile vile wakanyane. Wanipiga vita, mimi ndio mosha wako, ndiye mimi ndiye mzishi wako, na mimi ndiye mustaghfiru wako. Nitakainua mikono mbinguni kumuomba Mungu akusamehe madhambi yako kwa kilio cha kwa wewe wangu wa karibu, damu yangu. Sasa watu wazidhuru damu zao. Huu adui uliobakia duniani wallahi ni mbaya. Wewe idhuru damu yako na damu yako ndo wewe. Ngao ufanye uadui kwa damu za watu wengine, na haifai kufanya uadui hata kwa damu ya mtu mwingine. Kwa nini uwe adui wa damu ya mtu mwingine? Kwa nini uichukie familia fulani au mtu fulani ambaye yeye ana baba na mama atokako? Lakini hata kwenu pia hufai kuwa adui. Jiangalie wewe, mwisho wako utakuwa mbaya, mwisho wako utamalizikia vibaya, na wewe ni katika wale ambao utasaulika haraka, hutopata wa kufanya nini, wa kutaka ukumbukwe na hata na mdudu chungu, hata tungu aliyoko ardhini pia asione hata sura yako. Baada ya kufa kwako asisikie hata maneno yako watu wakusifu. Kuna watu hawasifii, kuna maiti fulani hazisifiwi, kisha zilisaulika siku ile ya kuzikwa au siku ya tatu au 40, watu walipofanya kula huo wale wa 40. Mpaka leo ndio basi, huwezi sikia zatajwa na jamii yao na familia zao, ila zikitajwa zatajwa kwenye kitambulisho. Lete birth certificate ya babako ndio yeye atajwa, lete death certificate ya babako ndio yeye atajwa. Lakini bila hivyo hakuna jina lisaulika sababu ya ubaya, sababu ya mabaya, sababu ya maovu. Watu wapunguze maovu. Maovu hayana faida. Tupendane ndugu kwa ndugu, wazazi kwa watoto, na vile vile majirani kwa majirani. Hata kama jirani yako si Muislamu, haujaambiwa na Uislamu umpige vita wala umchukie. Waujenga undugu, wajenga ujirani, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aljarru ahaqu bisaqabihi, jirani ana haki zaidi kwa ukaribu wake. Yani ukiambiwa utague ndugu na jirani, mwanzo utagua jirani, ndugu baadaye. Nauliza kwa nini? Nyumba yako yaka moto, ndugu yako ampigiwa simu kwa Nairobi huko Mombasa, atafika lini aje auzime moto? Lakini jirani yako atatoka na ndoo za maji hapo kwa hapo amimine akuzimie nyumba moto. Pengine viungue vitu viwili, vibakie vitu vingi ambavyo vinaokolewa. Kwa Unaungua godoro na kitanda, lakini hakukuungua nyumba na mafriji wala ma TV wala nini, kwa sababu jirani hakuja mbio akaita na wenzake wamuka uzima moto kwa pamoja. Jirani ana haki bwana, jirani ana haki kuliko mtu yoyote. Wewe katika maisha ya dunia, kama ushakosana na jirani yako, fanya haraka upatane naye. Na kama wewe katika hii dunia hujakosana na jirani yako, basi una habari nzuri wewe. Wewe una habari nzuri kwa Mungu wako. Na kama wewe jirani yako ni muovu, basi kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning, kwa yale mabaya anayokufanyia na wewe wayadhihiri, mwambie asikize hii sauti ya Mzimle, mwambie aisikize sauti ya Mzimle. Sauti hii iwe na kheri, imbadilishe na imtoe kwenye ujirani mbaya na undugu mbaya. Twahitajiana sisi, twahitajiana wanadamu, hatumalizishi jambo, humalizi jambo pweke, yani peke yako. Twahitajiana ndugu kwa ndugu, twahitajiana majirani kwa majirani, twahitajiana. Kwa hivyo lazima tuhakikishe kuwa sisi tutakuwa si maadui, si mahasidi kwa sisi kwa sisi, na hatutokuwa na roho au nia mbaya, nyongo, pengine husda au chuki na jirani yako au ndugu yako. Wewe jirani au wewe ndugu mwenye tabia hizo, mwenye nia mbaya, mwenye roho mbaya, mwenye kuandama wenzako kwa uadui na hasadi, chuki, badilika, badilika tena badilika kikweli, kwa sababu kuna siku wewe wataka hao hao wakubebe, hao hao wakupeleke, hao hao wakakutumbukize, wakufinike na mtanga kwenye shimo. Wakikuata juu hapa kwenye ardhi, utakuwa wanuka, utakuwa waoza, utakuwa haufai, utaadhirika viungo vyako na heshima yako. Kule kwa maiti azikwa ni heshima kubwa, kwa sababu angeatwa kitandani, basi ingebidi watu wagure nyumba, ingebidi watu waondoke hiyo nyumba wakatafute nyumba nyingine, kwa sababu haikeliki kwa harufu na mabuu wanaotoka. Sasa wewe wapelekwa kwa heshima mahala ambako pahitaji heshima yako, sitra, sitara, wenda stirika. Kitakachokuwa chaoza chaharibika kiwe hakiko mbele ya ayuni nasi, mbele ya mato ya watu. Hata wako wa karibu akikuona yuwakuchukia, yuwasinywa, na vile vile yuwakuogopa, kwa sababu si yule ambaye ulikuwa na uzima, sasa ukuwa na ubovu, waozea, wanukia, watokea mabuu. Hakuna mtakaye maiti katika familia, hakuna maiti hatakiwi. Maiti hatakiwa na mtanga, ndugu yake, jirani yake, mwenzake ni mtanga. Hivyo wewe jipende kwa watu, jipendezekeshe kwa watu, wapende watu, lakini kipindi cha umri wako ukuja ukifikwa na sakaratil maut au mauti yenyewe, jua wewe sasa waelekea kwenye kipenzi chako mtanga. Yule uliomkanyaga, ukamfinyanga, ukamkoroga, ukamjengea nyumba, ukamtumia hivyo na mengineo, ndo sasa ndiye ndugu mkubwa kuliko yoyote, na ndiye mzazi mkubwa kuliko yoyote, na ndiye jirani mkubwa kuliko yoyote, na ndiye mwenzako kuliko yoyote. Wale marafiki mlikuwa mkikaa pamoja, pengine katika vikundi, katika chama, katika groups, katika familia, sio tena wenzako. Mwenzako ni mtanga. Huu mtanga una heshima yake, na mtanga huu hautakiwi kutiwa kiumbe kiovu, kwa sababu wenyewe wasinywa. Kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa yazungumza ardhi, yasema kuwa kuna mambo ambayo ardhi au mtanga haitaki, au kuna watu ambao mtanga hauwataki. Mmoja katika watu ambao mtanga hauwataki ni mtu ambaye aliishi vibaya na ndugu zake, aliishi vibaya na wanawe, aliishi vibaya na wazazi wake, aliishi vibaya na jirani zake, aliishi vibaya na watu. Dunia ina watu, haijalishi dini gani wala kabila gani, ni mtu ni mtu mwenzako. Usitague dini wala kabila, ni mwenzako. Huyo wa dini yako na kabila yako aweza sikuziki ukazikwa na yeye. Mangapi tuyaona bwana kwa mato yetu. Mtu alitegemea mwanangu atanizika, mwanawe yuko London huko, anaomba ruksa ya kuja kukuzika kazini, bosi amwambia huna ruksa, kazi itaharibika.
Ambakia kutuma pesa za sanda na ubao na awali watu wale, lakini yeye si katika watakao kuzika na si ambaye atakuja kukubeba akutoe kwenye tusi akutie kwenye mtaro ule mwanandani akulaze, aseme baba au mama ulinilaza nikiwa mchanga, kila nkilia wanibembeleza nalala, wanilaza kitandani, na leo mimi nalia na kulaza wewe kwenye mwanandani. Mara yangu ya mwisho mimi na wewe duniani kuonana itakuwa napata nafasi na mimi ya kufanya nini? Kukulaza. Walazao wengine, wazikao wengine. Haya atakazingatiwe sana, kule kujiamini kwako kwa watu wako sana, ukaona mtu mwingine si mtu. Kila mtu kwako ni mtu, na ndio watu watakiwa wawe waku kujuana na kukurubiana na kusaidiana. Hakuna ugomvi juu ya jirani na jirani, wala ndugu na ndugu, hakuna. Watu wakikaa chini wakiyazungumza yataisha. Mimi nakukosea, njoo kae na mimi chini, njoo kae na mimi chini tuyazungumze, nijijue makosa yangu, nijirekebishe. Na wewe unikosea, ni mimi nikufate, wala usinikataze wala usinifukuze wala usininunie kanifungia mdomo. Tuzungumze, jirani na jirani wazungumze, mtu na mtu wazungumze. Huenda katika kuzungumza kule ikawa kumpatikana faida kubwa sana, yakaondoa yale mahasadi na yale ule uadui ulioko, ukapepea huko mbali, ukaenda mbali sana, ikawa hakuna tena watu kususiana. Sasa hii kuna masusio makubwa kwenye familia na jamii. Hili nataka lieleweke kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu hili la world warning, natahadharisha ulimwengu wa watu na watu. Shukran sana kipenzi changu unayenisikiza hivi sasa, Sharif Muhammad. Shukran sana Sharif Muhammad kwa kuandika ujumbe wako huu mzuri, ukisema ujumbe mzuri sana wa sauti hii ya Mzimle, una mafundisho. Asante kwa kuelimisha, anayejua anajua. Mimi nakubali sana Mzimle. Huyu ni Sharif Muhammad akisema ujumbe mzuri sana wa sauti ya Mzimle huu leo una mafundisho. Asante kwa kuelimisha, anayejua anajua. Mimi nakubali sana Mzimle kwa yeye aliyoyasema yote yakubali. Shukran sana Sharif Muhammad. Vile vile shukran sana Rashid Yunus. Rashid Yunus akisema asalamu alaikum Sheikh, upo sahihi kabisa na kukubali Sheikh. Asalamu alaikum Sheikh, upo sahihi kabisa na kukubali Sheikh. Shukran kwa kunikubali Rashid Yunus. Vile vile kuna Mala. Mala naye asema mashallah Mzimle, twakukubali mzee wetu. Mala asema mashallah Mzimle, twakukubali mzee wetu. Shukrani kwa kunienzi na kunitukuza. Vile vile kuna Somalia Boy. Somalia Boy asema nakupenda babu yangu. Asante. Nakupenda babu yangu. Asante sana Somalia Boy. Somalia Boy anipenda mimi babu yake. Shukrani, mimi babu wa kila mtu. Mtakayonipa mimi nitayatwaa, mtakaponiita mimi nitaitika, na mkinisifu inshallah na mimi nitajitambua. Shukrani, nafurahi sana. Wallahi mmenifurahisha sana. Karibuni kwa ujumbe mwingi na wengine kwa manufaa haya ambayo tunapata faida nayo. Kwa hivyo jengine nitakalo muhimu kulisema ni kuwakinga watu, wajikinge sana, hasa wenye magari. Wenye magari wajikinge. Kuna hii talasim ambayo naweza kuandikia yenye maneno ya Mungu na siri za kinga. Hii talasim yenye uwezo wa Mungu na siri za kinga. Watu hawaelewi manake nini. Mtu akionyesha talasimu asema shirki, shirki, si shirki. Ni mambo ambayo huwa hamuyajui yenye manufaa kwa ajili ya kitu au mtu. Kila gari yatakiwa hii talasimu mwenye gari awe nayo, kila gari. Angalia sasa hivi ile magari yapata maajali, magari yapata nini? Husda. Waliokuwa na magari wengine hawana magari, watembea na miguu.
Na wenye magari hawaichi kupata hasara kuyapeleka magereji kila siku, gari la haribika hichi, la vundika hichi, gari liko hivi liko vile, laleta ajali, saa ingine laua au latia mtu kilema, dereva mvundika mkono, hana mkono, ankatwa, sijui alikufa kwa ajali ya barabarani, anzikwa ankwa uji na mambo kama hayo. Hii talasimu ni muhimu. Naomba kupatikane kinga cha watu wenye magari, maanake hasad za watu wasiokuwa na magari zimekuwa nyingi. Hii ni complaint moja ambayo mimi ninaipata kwa ulimwengu wa sasa na nimeiona hasara yake. Nyinyi wenye kutembea na magari mataka mwape watu lifti sana. Ile kumpa lifti jirani yako au ndugu yako, wallahi wasaidia mambo mengi, wajisaidia ili gari yako isiingie kwenye mdomo wa mtu wala moyo wa mtu. Sasa hii magari yenda na midomo na moyo, ajiona gari ajisikia, tutamuona wewe wanadiwa na wewe hujui, uko kwenye driving tu, kumbe waambiwa ngojea siku yako itafika. Wewe na lori lori wapi kwa wapi na gari lako, umfanywa uji uji. Saizi ajali huoni si zinjaa sahii. Watu wenye magari wanitafute niwatengezee hii talasimu, waitie chini ya kiti cha gari hii talasimu, iwakinge na maajali, gari isipate ajali, gari isipate hasad, husda, gari isiwe ya kwenda gereji kila siku yaharibika, haina raha, ya hasara, na vile vile gari isiwe yenye nini kuikosa ukatembea na miguu baada ushakuwa na gari. Mwenye gari moja afai na gari mbili, kisha awe na gari tatu, kisha awe na gari nne, yake kando, mkewe kando, watoto kando, na gari nyingine kusaidia majirani. Leo uone hawa watu wenye gari za jeneza wana magari yao, lakini watu wa gari zingine za kusaidia maiti kubebwa kupelekwa makaburini akazikwa, ikiwa familia haina pesa transport ya maiti. Na wapa pongezi sana, wafanya jambo kubwa. Sasa unatoa gari, ukiwa na gari nne, moja waipa jamii. Hii gari itakuwa ya kusaidia majirani, marafiki na ndugu wakiwa na matatizo, kuondoa hizo hasadi. Wewe wasikia raha tu yapanga magari 10 kwenye nini mlango wako peke yako, ukijifakhiri mimi ninayo. We nakutahadharisha na neno langu, world warning. Ulimwengu huu wa watu, watu watakuweka pale watakapo, tena si kwa mikono yao, kwa mato tu, wakuangalia kwa mato. Siku gani na wewe utatembea na miguu tena ukiwa chuma hata kiatu huna, kisha wakwambia jeuri zako ziko wapi? Ulichokuwa nacho kiwapi? Kisha waone na wao sasa waanza kupata, wao washakwenda mbio, waona sasa wewe ulikuwa unacho ukawanyima, wao wampata sasa na wao pia wakunyima. Haya ndio maisha tunaoishi, haya maisha mabaya, sipendi maisha hayo. Narejelea tangazo langu, tangazo, tangazo, tangazo. Nawaalika watu wote, nchi ulioko, popote katika nchi yoyote ulioko, ukiwa Kenya, ukiwa nje ya Kenya, ukiwa nchi za East Africa, Tanzania, Uganda na nchi nyingine yoyote, hata ukiwa Arabuni au ukiwa uzunguni, siku ya Jumatatu, siku ya Jumatatu kesho kutwa tarehe 24 mwezi wa August 2026 nitakuwa na shughuli kubwa sana hapa nyumbani kwangu Mzimle. Shughuli yenyewe ni kukifuta kiti cha Mfalme Kaimu Mawi, kukifuta mabaya au kuondoa yale maovu katika kile kiti, kukitengeza kiwe ni kiti kilichosafika, kiwe safi. Inshallah nawaalika nyote muhudhurie shughuli hii hiyo siku ya Jumatatu, yaanza asubuhi mpaka usiku saa 3. Popote uliko duniani na kualika, hakuna kadi, hakuna nini hii, hakuna kujuana hata mpaka uwe damu yangu au ndugu yangu. Nawaalika nyote, mkitaka kuja ndooni kwenye shughuli kubwa kama hii ya kifahari, shughuli ambayo itakuwa ni ya kirohani. Popote mliko nawaalika, mkiwa walimu, waganga, mkiwa wauzaji wa madawa mitishamba, hata ukiwa ni shekhe au ukiwa ni mtu wa kawaida, hii shughuli ya watu wote na haibagui, na hakuna uchawi, hakuna shirki, wala hakuna kufanya mambo machafu. La, ni tabibu, yani tiba, dawa na ilmu za marohani. Hii ndio tiba yangu, iko hivyo kwangu mimi. Vitendo hivi ambavyo watu wavisema ati oh, shirki, sijui uchawi, sijui mabaya, hakuna kwangu. Kwangu mambo mazuri, tuna ukija na mabaya yako nitakufukuza inshallah kwa biidhnillah. Hiyo siku ya Jumatatu kesho kutwa, ambayo itakuwa tarehe 24 ya mwezi wa 8 huu mwaka 2026, Hapa kwangu Kisauni Mwandoni kwa Saddam. Nawaalika muje wake kwa waume mushuhudie historia ya kufutwa kiti cha Mfalme Kaimu kwa mawi yake yatakayoondolewa. Inshallah, hii shughuli ya kifahari na shughuli ya kimataifa duniani. Nawaomba, nawaalika nyote, viongozi wa siasa, viongozi wa serikali, viongozi wa dini, viongozi wa watu, jamii, communities na kila mtu. Hii shughuli ya kutengeneza jambo liwe jambo. Inshallah, nafurahi sana. Vile vile sina budi kumshukuru Arbab. Vile vile sina budi kumshukuru bwana aitwaye Arbab, ameniandikia akisema, mimi ulinisomesha. Mimi ulinisomesha Mzimle, mimi ulinisomesha nikiwa mdogo ustadhi wangu, nikiwa mdogo ustadhi wangu, mashallah nafurahi kukuona. Asema mashallah nafurahi kukuona kwenye medias, yani kwenye TikTok after very long time ustadhi. Shukran sana Arbab, mwanafunzi wangu wa utotoni. Inshallah na uwe mwanafunzi wangu mpaka sasa ukubwani, kwa sababu dunia hii ni mwanzo mpaka mwisho. Tusitakane utotoni tukatane ukubwani. Karibu Mzimle, ni kwako, ni kwa mwalimu wako, ni kwenu. Inshallah nimefurahi sana kwa maneno yake Arbab. Hivyo nawaomba mpenzi vyangu tushiriki, tuwe pamoja katika hili jambo la kutengeneza mazuri, kuondoa mabaya. Hii ndio sehemu hii ambayo hata kuna mambo mengine Mwenyezi Mungu hakuyaamrisha, lakini yana umuhimu kwa kuamrika kwako mwenyewe. Ushaelewa? Si ile to aya ya Qur'ani, ukutolea aya ya Qur'ani katika jambo ambalo mimi mwenyewe najisaidia. Sasa Mwenyezi Mungu alipoteremsha aya ya Qur'ani, silikuwa ni wakati wa mtume? Yuko huyo mtume tena? Huo wahi wateremka tena, uteremke kwenye nyumba ya nani ambaye wahi wenyewe wa mtume na hakuna mtume tena ardhini? Mengine ya kujisaidia mtu mwenyewe, kujisaidia wewe. Moto ukiwaka, sema ati soma aya ya Qur'ani sura fulani, moto utazima. We hayo mambo saa nyingine wao matongea wenzenu nyinyi, na wewe uko nyumbani kwako usalimika, mwenzako moto wamwakia, ankazana bismillahir rahmanir rahim alam nashrah laka sadrak wa wadaa, moto wabibirika mpaka aungua mkewe, aungua mwanawe, nguo zake zaungua, nyumba ya majivu. Kisha sasa aona ile Qur'ani haikumfaa kitu. Sikuwa Qur'ani haifai, lakini wewe wajua, jisaidie kuuzima moto huku wasoma Qur'ani, si wasoma Qur'ani na moto wawaka, wewe waketi waulekea, kisha wewe ramla sha wewe utakuwa fukara, utailaumu aya ya Qur'ani ala haina lawama, na utamlaumu Mungu bila sababu. Watu mambo mengine mpaka uyaendee, kisha ndio utawakali, kisha ndio mtegemee Mungu. Yaendee ukimtegemea Mungu, usiseme tu Mungu yuko kisha ukakaa. Mtume alikataza sallallahu alaihi wasallam, alisema qayidu watawakkal. Yule bwana alikuwa ngamia yake akamfunga kwenye mti wakati wa swala, akaingia msikitini akaswali, kwa sababu Mtume anasema swala ya faradhi ni lazima kwa kila Muislamu na usiate swala kwa jambo lolote. Sasa yeye akamtukua ngamia akamweka pale, sore, hakumfunga kamba, alimweka pale nje, akaingia msikitini akaswali. Alipotoka ngamia hayuko. Sasa akasema mbona ngamia wangu hayuko? Akaguna, kisha huyu Mtume Muhammad kumbe ni mrongo, adanganya. Yeye ananiambia mimi nikiswali Mungu atanilindia ngamia wangu. Namaliza kuswali ngamia hayuko, Mungu hakumlinda. Si waona ni mtume mrongo huyu, anadanganya. Malalamiko yake aliendelea mpaka akafika mbele ya mtume. Mtume akamuita akamuuliza, kwani wewe mfanyaje? Asema mimi ninafanya leo ambayo yafanywa. Namweka ngamia, time ya swala imfika nje pale, mimi kaingia nikaswali. Kijua Mungu atanilindia ngamia wangu. Sasa ninatoka hayuko. Sasa yale maneno yako mimi siyakubali. Mimi nakataa. Kuanzia sasa sitoswali nikata ngamia wangu tena. Mtume akajua kosa alilolifanya, akamwambia ulimfunga? Akamwambia sikumfunga. Akamwambia basi umfanya makosa. Mwenyezi Mungu hawezi kukulindia kama wewe hujajilindia. Wewe ungekaidi kwanza, ungemfunga.
Kamba, kisha ukatawakal, kisha ukaja ukaswali ukasema namwatia Mungu ngamia wangu, namwatia Mungu. Hapo ungekuwa mfanya jambo la maana. Aliyemfungua sasa atakuwa ameiba, si kwa ati ngamia amemkalifisha Mungu, yani ametia uwivi kwenye amri za Mungu. Hapo takuwa amemkosea Mungu na amefanya kitendo cha nguvu. Lakini wewe kusema tu namwatande Mungu yuko. Haya ndio mambo tunaoishi katika jamii yetu. Ata hizi saa nyingine mbaya, ata saa nyingine mbaya, wavuruga mambo wewe, kisha halafu yalilia. Inshallah, nawapenda sana vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle popote mliko duniani. Yoyote anayekisikiza kipindi hichi na kukitizama na kukishare, kutuma ujumbe huu kwa watu wengi, pia nampenda sana. Na nawapenda wale wasemao twakupenda Mzimle, twaipenda sauti yako ya Mzimle, kila ninapokutana nao mabarabarani na majumbani. Na vile vile nampenda kila anayenipenda na anayempenda anayekipenda kipindi hichi. Hichi ni kipindi bora sana kwa jamii, na ni kipindi bora kwa tiba na dawa na marohani, na ni kipindi bora sana kutatua matatizo ya watu pamoja na kutibu magonjwa ya watu. Ndizo ndio kazi kubwa tunazozifanya hapa Mzimle duniani, na wallahi hatuanguki patupu. Nao watu waweza sema mimi niliokoka Mzimle, nao watu waweza sema nilipoa Mzimle, nao watu waweza sema nilipata Mzimle, nao watu, na kunao ambao wasema sikufanikiwa. Sababu hiyo naijua kwa nini hukufanikiwa, na moja ambalo lafanya mahali hapo usifanikiwe ni nia. Unkuja na nia nyingine si ya dawa wewe. Pili, unkuja saa nyingine huna moyo wa kumaliza tiba zako, katikati ya kazi waacha kazi, washiriki mengine au washiriki ngoje hajawa, wacha ende kwa mtu mwingine, ushaharibu kazi. Unjenga nyumba nusu, unaiata ndajenga nyingine. Mvua ikinyesha haina paa ile nyumba wala bamba, mvua itaingia, nyumba itaanguka, itabomoka. Ukifanya jambo lifanye mpaka mwisho wake, chelewa mpaka liwe. Huu ndio sawa. Na hakuna, nawapa hongera matabibu wenzangu duniani, wafanya kazi kubwa. Matabibu, waganga, madaktari wa tiba za kienyeji, wauzaji madawa wa tiba za kiasili, wallahi wafanya kazi kubwa. Hata wakina mama wanaotairi majumbani, kina baba wanaokata vilimi, wanaouza madafu, ni dawa, miwa, maji ya miwa, hawa wauza dawa, wallahi nawapongeza wote matabibu wanaotibu huu mwili wa mtu, na wale wanaofanya visomo, wanaotibu roho za watu kwa visomo, walimu na mashekh, mashallah wafanya kazi kubwa sana, kubwa, kazi ambayo haifanywi na mtu mwingine. Usiseme na madaktari wa hospitali wote, madaktari wa hospitali waheshimuni, watu wapigana, wafanya kazi kubwa kuiokoa jamii, miili yao, miili ya watu yapata nini? Yapata tiba. Wewe ukitukana daktari wa hospitali siku moja utamjua umuhimu wake, akikupasua, akikutoa kile kibovu na akikufunga, akikushona, na baadaye uje uwe mzima. Ukimwona barabarani wamkwa mshikamoo, wamheshimu, wamkuzila babako, wamwona kama babako, na kama ni mwanamke aona kama ndugu yake aliyemwokoa. Nawashukuru sana zaidi, nampongeza sana daktari yote anayefanya juhudi zake kuokoa mwili wa binadamu. Dr. Nasir ambaye wazalisha wanawake nampongeza sana. Dr. Nasir ambaye wazalisha wanawake Mombasa nampongeza sana. Huyu daktari amezalisha wake wangu wengi, mashallah, wake zangu na watoto wangu, na ana juhudi na ana moyo wa kinamna yake.